Tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023 tulikuwa tuna ziara ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya ya kwetu. Katika wilaya yetu kimsingi alifanya ziara siku mbili. Siku ya kwanza alifanya ziara upande wa Ngorongoro ambapo ilikuwa ni kuzindua makao makuu ya Ngorongoro, ofisi kuu pale. Lakini siku ya pili ilikuwa sasa ni kuja kutembelea miradi iliyopo katika eneo la kwetu ikiwemo eneo la Sale, Samunge na eneo la Waso. Lakini agizo la pili ambalo lilikuwa linahitaji utekelezaji ni agizo la kuleta mtambo. Tarehe 17 aliagiza mpaka tarehe 22 mtambo uwe umeshafika eneo la Sale. Lakini nataka niwahakikishie, mimi tarehe 21 usiku nimeshapata taarifa mtambo unanusa maeneo ya Sale, na tarehe 22 ulikuwa eneo la Sale. Uliripoti kama mtumishi wa umma anavyoripoti ofisini, kwa uliripoti kawaida. Haya yote ni kuonyesha namna gani serikali yetu ya awamu ya sita inavyofanya kazi. Leo nimekuja kuupokea rasmi huu mtambo. Lengo la kuupokea rasmi huu mtambo ni kuweza kutatua changamoto za maji za wanangorongoro, hususan kata ya Sale, lakini na maeneo mengine.
Ni moja ya mitambo 25 ambayo imepelekwa katika mikoa yote ya Tanzania bara. Maagizo kama haya ambayo yametoka pengine yangeweza kuwa magumu sana kuyatekeleza. Na baada ya hapa tunategemea kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea na kutafuta vyanzo kwa ajili ya kutosheleza mahitaji. Ilani imetuelekeza serikali kwamba ifikapo 2025 wakazi wa maeneo ya mjini wao wameshapata maji kwa kiwango cha asilimia 95, lakini kwa vijijini, kwa maeneo ambayo tupo, kwa asilimia 85 au zaidi.
Kwangu mimi kwa niaba ya wananchi wa Sale ni furaha kubwa sana, na serikali yetu sio ya maneno, ni serikali ambayo ni ya vitendo. Ni juzi tu. Kwa hiyo kuletewa mashine kama haya ni sehemu ya kupunguza tatizo hili la upungufu wa maji, na tunaamini serikali inaweza ikatuongezea na kisima kingine ili tuweze kuondokana na tatizo hili, kwa sababu mama anasema wanataka wakina mama wasihangaike tena kushota maji, washote karibu.
Sijui ni mara ngapi, lakini mara ya kwanza kuona kwamba amri inatolewa ndani ya siku 2, hata amri muda hujaisha tayari amri imetekelezwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli inatutia moyo sisi viongozi kwamba kweli serikali ikisema imesema na mambo yanafanyika kwa wakati mmoja, si longolongo.
Kwanza ni kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, sababu imeendelea kutuwezesha sisi watendaji kwa kutupa vifaa vya kutuwezesha kufanya kazi ambayo huko nyuma pengine ingekuwa ni tungetumia aidha kwenye sekta binafsi au tungetumia kwa namna nyingine, lakini imetuwezesha.